Namna ya pekee kwa niaba ya wenzangu ambao tumeweka nadhiri siku ya leo, tunaomba kutoa shukrani ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema na kuweza kutufikisha siku ya leo, lakini pia kwa zawadi ya wito aliyotujalia na tukaweza kufikia siku ya leo na kuweka nadhiri za daima. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Shukrani ya pili tunaitoa kwa wazazi wetu ambao wametulea tangia udogo wetu, lakini pia kwa kuturuhusu kuweza kujiunga na majiundo ya wito huu mtakatifu. Lakini pia tunawashukuru wale walezi wetu waliotulea tangu tulipokuja seminari, hatua ya kwanza falsafa, postulants, falsafa, novitiate, mwaka wa kichungaji, lakini pia hatua hii ya mwisho ya teolojia. Tunasema asante sana. Tunapenda pia kutoa shukrani za dhati kwa shirika la Roho Mtakatifu, shirika letu ambalo limetulea kwa namna ya pekee. Kwa namna ya pekee tunatoa shukrani kwa Provincial Baba Florentine Malia ambaye ameweza kupokea nadhiri zetu siku hii ya leo. Asante sana baba. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani kwa Padre Adolf Msoka ambaye amekuwa nasi kwa kipindi cha mwezi mzima tulipokuwa tukijiandaa Spiritan Month. Kwa kweli ametufundisha mengi na alikuwa tayari kutembea na sisi kwa kipindi chote hichi. Asante sana Father Msoka. Lakini pia tulikuwa na Father Peter Mlianga all the way from Uganda. Alitoka Uganda kwa nia ya kuja kutupa mafungo na kutuandaa vizuri katika siku hii ya leo. Asante sana Father Peter. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa mapadre na jumuiya mbalimbali ambazo zilitupokea wakati tulipokuwa na hii Spiritan Month, tukianza kule Arusha, Manyara, Moshi, Bagamoyo na hapa Dar es Salaam. Tunawashukuru wote kwa pamoja. Lakini shukrani zingine tunazipeleka ama tunazileta hapa kwenu Kipawa. Wana Kipawa safi. Tunatoa shukrani tukianza na Baba Paroko. Baba Paroko huyu sijajua kama walikuwa wameshakubaliana kwamba ifanyike hapa, kwa sababu kuna kitu cha pekee. Sisi wa Tanzania tulioko hapa, yeye ndiye aliyetuleta shirikani. Yeye ndiye aliyetusaka huko tulikokuwa. Alikuwa mkurugenzi wa miito na ndiye aliyetuingiza shirikani. Lakini licha ya kutuingiza shirikani, alitulea kama basa wa seminari kuu ya Njiro. Pale Njiro kwa kipindi cha miaka 3. Asante sana Baba Paroko. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kamati tendaji na wanakipawa wote. Kwa kweli tumefurahi. Hongereni sana.